وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hautufundishi sisi kuwa na mihemko wala kuwa ni watu wa jazba ambao hawatafakari mambo kwa upana wake na upeo wake. Uislamu ni dini ina mipango na maelekezo mazuri kabisa, na kama tutaishi kwa mihemko, basi mambo mengi katika Uislamu tutayaharibu kwa mikono yetu. Sisi tunatakiwa tulifikirie sana jambo hili na salama ya Uislamu na ustawi wake. Lakini tukiwa tufukuzwa tu, tunakimbia tu kwa agenda za watu waliokuwa na agenda zao na mambo yao, na sisi tukawa tudandia tu, ikawa hatuna miongozo ya kutusaidia, ikawa ni mazungumzo ya vijiweni tu na watu kushabikia, tutaumiza watu na tutaumiza dini, dini tutaiharibu. Kukaa na Mayahudi na kuingia nao mikataba ya amani si jambo geni. Qur'ani ilimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo, na hasa pale watu wanapokuwa hawana nguvu ya kujitetea na kujihami, au hawana nguvu ya kushambulia, hawana nguvu ya kushambulia, au pia hawana hata nguvu ya kujitetea, au kuna maslahi makubwa zaidi ya watu kukaa kwa amani. Qur'ani imemwongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in janahu lisilmi fajnah laha, wakiwa wao watamili watapondokea kwenye amani, fajnah laha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapewa mwongozo huo na Allah. Sasa mimi nifupishe mazungumzo yangu, nataka kuwaambia tu wanaharakati, tusiwaingize Waislamu katika matukio, katika mambo ya kimihemko. Kundi la Hamas ni kundi la kisiasa ambalo lina mrengo wa Ikhwanul Muslimin, na kuna makundi kama Fathu, makundi ya jihadi na nini na nini. Yani wao hawaangalii, wao wanachoangalia kapata fursa, kalipua, kakimbia, haangalii huku nyuma kamwacha nani na hali itakuwaje. Wao hawaangalii, kama inavyofahamika katika nchi mbalimbali. Kweli wana silaha, wana hiki, lakini hawana silaha ya kupigana na Myahudi, hawana silaha hiyo, lakini wako tayari kuanzisha mapambano kama hayo, na wala hawaangalii maslahi au madhara yatakayojitokeza baada ya hapo, hawaangalii hilo. Na sisi huku nako ambao twapelekwa tu, twahamasika tu, ndio namna hiyo Waislamu, nchi za Kiarabu, wanafiki hawa hivi wala vile. Wataka nchi za Kiislamu sasa waingilie kati, wapigane na Myahudi. Wana uwezo, wanazo nguvu. Maana wao agenda yao sasa Mayahudi si Gaza tu,